Msanii kutoka +254 Kenya anaitwa Otile Brown amezua mjadala kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kushare video yake akifanya freestyle ndani ya gari, umeona. Na hii freestyle ukisikiliza vizuri ni freestyle ambayo pia alikuwa akimsifia mwanamke na kuuliza, je, ni nani anaweza akarun jiji? Hasa hatufahamu ni jiji lipi. Anyway, inaweza kuwa ni jiji la Nairobi and stuff. So video hii imepokelewa kwa mitizamo tofauti tofauti kabisa kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya mashabiki zake wakimpongeza kwa kuonyesha kipaji chake cha kurap, lakini wengine wakionyesha kutoridhishwa kabisa na mwelekeo huo mpya ambao Otile Brown amejaribu kuwaonesha mashabiki zake. Sasa kupitia baada ya kuposti hiyo video akirap pale kwenye gari lake, amesindikiza na caption ambayo pia ameandika mwenyewe Otile, anasema mlisema hamtaki ku explore the rest of my talent, you just need the same old same old love. Anyways, Wasted are dropping this coming Friday. Sorry the Dre. Umeona, na akimaanisha kuwa mashabiki wake wanataka kama abaki na mtindo wa zamani badala ya kujaribu vitu vipya, yani ule mtindo wa kuimba hivi, kubembeleza, kulialia, asiingie kukurap. Umeona, ni kama vile wengi kama hawajapendelea hivyo, lakini mitazamo imekuwa ni tofauti. So baada ya kupata maoni mengi, Otile Brown akaona so kesi, akarudi pia kwenye comments na kujaribu kujibu baadhi ya mashabiki zake ambao wamekuwa au wamejaribu kuignore kitu ambacho pia amekiintroduce kwao kwa namna nyingine, na kutiririsha pale comments akasemaje, wazee mnanungunika nini? Then akaweka emoji ya kucheka and akaendelea kusema I didn't even have you in mind while doing this. Hii ni biashara ya nyanya, hii ni kipaji. Kuna wakati tunaonesha ubunifu tu, ati ubunifu hauna mipaka. Umeona? So ni kama namna fulani hivyo Otile Brown amewasihi mashabiki wake kuwa wavumilivu na kufurahia sanaa badala ya kuwekea au mashabiki kumwekea yeye mipaka kwenye swala la ubunifu wake, kwamba sisi tunataka tuimbe hivyo, tubembeleze, sisi tunataka utulizelize tu. Kuna namna fulani hivyo anaweza kabuni then akaja kwa njia ya kurap and stuff like that. Umeona? Lakini kwa upande wa hii hapa ngoma ya Wasted ya kwake Otile Brown kutoka +254, nadhani amesha announce tayari siku ya Ijumaa ndio atadropisha, kesho kutwa tu hapa, I mean kesho ngoma hii itaenda kuachiwa. So stay tuned. Wewe endelea tu kubaki hapo kwenye channel ya Otile Brown kusubiri hili track la kwenda kabisa, si ndio? So big shout out kwa wanetu mnaotoka +254 Kenya, Nairobi, and big shout out kwa kila mtu ambaye anawakilisha AR Arusha, na big shout out kwa kila mtu anayewakilisha +255. And this is Kiswahili TV. Mimi naitwa Morning himself, Mr. Code 133.